Sasa ni rasmi, mshambuliaji mwenye majivuno zaidi duniani Zlatan Ibrahimovic ameikacha Manchester United na kutua katika klabu ya Los Angeles Galaxy ya Marekani. Mshambuliaji huyo alitua United kwa uhamisho huru mwaka 2016 akitokea PSG, na katika mechi 38 alizoitumikia United aliweza kufunga jumla ya mabao 22 na kuifanikisha timu hiyo kutwaa ngao ya jamii, kombe la Europa na kombe la ligi. Ni wazi kwamba Ibrahimovic ameacha viatu vikubwa vinavyohitaji kupatikana mtu sahihi wa kuvirithi, bila kusahau jezi nzito nambari 10 aliyokuwa anaivaa. Jezi hiyo ni ya kihistoria ndani ya klabu ya United, ikiwa imewahi kuvaliwa na wachezaji kama Wayne Rooney pamoja na Ruud van Nistelrooy. Baada ya Ibrahimovic kuondoka, nani kati ya nyota hawa atakayefaa kurithi jezi nambari 10? Antoine Griezmann. Nyota huyu wa Ufaransa alikaribia kutua United majira yaliyopita ya kiangazi, lakini aliamua kubaki Hispania kutokana na huruma aliyokuwa nayo kwa klabu yake ya Atletico Madrid iliyokumbana na adhabu ya kutosajili. Kwa sasa anasaidiana na mshambuliaji mtukutu Diego Costa kujaribu kuiweka pazuri Atletico msimu huu. Mourinho huenda akaizuia jezi nambari 10 kwa muda akisubiria taarifa zozote za Griezmann kutaka kutua United. Hata hivyo, Barcelona kwa sasa ndio wanaotajwa zaidi kumhitaji nyota huyo. Douglas Costa. Winga huyo wa Brazil kwa sasa anaichezea Juventus kwa mkopo akitokea Bayern Munich, na kuna uwezekano akawepo sokoni katika dirisha lijalo la usajili wa majira ya kiangazi. Katika muda wote aliodumu Juve, Costa ameweza kuonesha kiwango cha kuridhisha, akikisaidia kikosi hicho cha Massimiliano Allegri kutinga robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa wa Ulaya. Aina ya uchezaji wake usio na konakona itafaa mno kwenye mfumo wa kocha wa Manchester Jose Mourinho. Juventus hawatakuwa na ubavu wa kushindana na Manchester United linapokuja swala la kuwania saini ya mchezaji. Hivyo kama dili litatiliwa mkazo, Costa atatua ligi kuu England, lakini tetesi za nyota huyo kukabidhiwa jezi nambari 10 bado hazijawa na nguvu. Gareth Bale. Manchester United imekuwa ikimnyatia Bale katika vipindi tofauti na ndiyo timu pekee ambayo itamvutia winga huyo iwapo atakubali kuondoka Real Madrid, na zaidi ya hilo kukabidhiwa jezi ya wakongwe namba 10. Kuna tetesi kwamba Madrid ipo mbioni kufanya mabadiliko ya kikosi chake na huenda Bale akaondoka mapema kabla hajauzwa, kitu kinachozidi kuchochea uwezekano wa kutua United. Hata hivyo, mara nyingi Bale amekuwa akinukuliwa akisema kuwa bado ataendelea kupambana ili aendelee kukitumikia kikosi cha Madrid. Marcus Rashford. Striker huyu ni kipenzi cha mashabiki wa Manchester United ambao wameshuhudia mambo makubwa aliyoyafanya tofauti na umri wake. Inaeleza kuwa kutokana na mashabiki hao kuvutiwa naye kwa kiasi kikubwa tangu alivyopewa nafasi kwa mara ya kwanza, huenda wakaishawishi United imkabidhi dogo huyo jezi namba 10. Awali chini ya Mourinho, Rashford hakuwa na wakati mzuri, lakini kwa sasa anaonyesha kukomaa, hasa kiwango cha hali ya juu alichokionyesha dhidi ya Liverpool msimu huu. Pia kutokana na kuaminiwa hata na kocha wa timu ya taifa ya England Gareth Southgate, tayari kinda huyo amedhihirisha ana mabega ya kuhimili uzito wa jezi namba 10. Willian. Disemba mwaka jana, Manchester United waliulizia uwezekano wa kumsajili winga huyo wa Chelsea na Mourinho alidhamiria kumnyakua star huyo aliyewahi kumfundisha miaka michache iliyopita. Hata hivyo, kutokana na ile hali mbaya waliokuwa nao Chelsea mwanzoni mwa msimu kutoweka na kiwango chake kuimarika akishirikiana na Eden Hazard, itakuwa ngumu kumwondoa Stamford Bridge. Jesse Lingard. Huyu ni nyota mwingine raia wa England na mwenye dalili zote za kukabidhiwa jezi iliyoachwa na Ibrahimovic. Lingard anastahili kuvaa jezi hiyo kutokana na mfanano wa hulka na Ibrahimovic ambaye ana majivuno. Lingard amekuwa maarufu si tu uwanjani bali hata maisha yake ya mitandao ya kijamii. Msimu huu Lingard amefunga mabao 13 katika michuano yote, na bao lake la kwanza England alilolifunga dhidi ya Uholanzi wiki iliyopita lilidhihirisha kuwa amekomaa katika soka la kiwango cha juu. Makala hii imeandikwa na Omari Ramsey. Subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.